Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hii imekuwa ni wiki ambayo video nyingi ambazo hazina maadili zimesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mwanzilishaji wa kuposti video hizo bado hajajulikana ni nani ambaye alikuwa anavujisha video hizo na lengo hasa la kufanya hivyo haijajulikana bado ni nini. Na miongoni mwa video ambazo hazina maadili zimeonekana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na video ya Wema Sepetu ambayo ilikuwa inamuonyesha na jamaa ambaye anasemekana ni future husband wake, na baadaye imeonekana akiomba radhi siku ya jana kwa Watanzania kwa kile ambacho amekifanya na kusema kwamba anaamini kwamba alikosea. Lakini baadaye ni kwamba Baraza la Sanaa Tanzania BASATA pia limetoa tamko lake likisema Wema ni mnafiki wa kile ambacho amekisema, kwa sababu si mara moja amekuwa akifanya tukio kama hilo, na kuiachia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kuweza kutoa adhabu kwa Wema Sepetu. Lakini pia upande wa bodi ya filamu Tanzania yenyewe imetoa neno, na neno ambalo imeitoa siku hii ya leo ni kwamba msanii huyo Wema Sepetu amezuiwa kufanya shughuli za sanaa, by the way, shughuli za filamu, na ni kwa muda ambao haujajulikana. Hii ndo moja ya vitu ambavyo vimetrend kwa leo, ni kwamba amezuiwa kufanya sanaa kwa muda ambao haujajulikana hadi pale bodi itakapojiridhisha kuwa amejirekebisha kitabia. Hiyo imesemwa na katibu mtendaji wa bodi ya filamu nchini Bi Joyce Fiso, ambapo alikuwa akiongea na waandishi wa habari, na ni wakati Wema akiwa anaomba radhi kwa bodi hiyo kwa maandishi. Lakini pia amesema kwamba ni kitu kibaya sana kwa mtu kujidhalilisha na kuidhalilisha tasnia. Kwa hiyo amefanya hivyo ili kuendelea kumchunguza mpaka pale ambapo ataamua kubadilika ili aweze kuondokana na hilo tatizo au kifungo hicho ambacho kinamkabili. Lakini kwa upande wa mamlaka ya mawasiliano Tanzania bado haijatoa tamko lolote kwa upande wa Wema Sepetu. Lakini upande mwingine ni video za bidada ambaye anafahamika kama Amber Luty. Huyu ni mmoja kina dada ambaye alikuwa anafananishwa na Amber Lulu. Huyu pia Amber Lulu ni msanii wa muziki wa Bongo Flava na Video Vixen. Kwa hiyo ni moja ya watu ambaye ilikuwa anafananishwa naye. Unaweza kusema kwa hiyo Amber Rapa wake. Kwa hiyo ni moja ya vitu pia ambavyo vimetrend sana wiki hili. Na hii ni video ambazo zinaonyesha akifanya matendo ya ngono ambayo ni kinyume na maadili kabisa, na matendo ambayo alikuwa anafanya ni kwa maneno ambayo anayafanya yanafanyika kinyume na maumbile, ambapo ni kosa kwa jinsi ambavyo yanasemekana, ni kosa kabisa, na hata kwenye vitabu vya dini vinakataza vitu kama hivyo. Na kwenda mbali zaidi, nimeona pia leo kupitia kurasa ya Instagram ya Albert Msando, alikuwa ni moja ya watu ambaye ameweka vifungu vya sheria ambavyo vinapatikana kwenye katiba ya Tanzania. Naomba nikusomee kwenye kifungu, na hii ni upande wa makosa ya kinyume cha maumbile, sheria namba 47 1954 kifungu cha 3 na cha 4 ya mwaka 1998 na kifungu cha 154 kifungu kidogo cha kwanza kinasema mtu yeyote ambaye anamwingilia mtu yeyote kinyume na maumbile au anamwingilia mnyama kimwili au anamruhusu mwanaume kumwingilia yeye mwanaume au mwanamke kinyume cha maumbile atakuwa ametenda kosa na atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha na wakati mwingine kifungo kisichopungua miaka 30. Mbili, ikiwa kosa limetendwa chini ya kifungu kidogo cha kwanza cha kifungu hichi dhidi ya mtoto wa chini ya miaka 10, mkosaji atawajibika kwa adhabu ya kifungo cha maisha. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo sheria inasema. Hivyo ndio ambavyo ametujuza Albert Msando ambaye ni mwanasheria maarufu sana nyumbani Tanzania. Lakini pia kitu kingine ambacho inabidi kufahamu ni kwamba mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda pia aliandika kitu asubuhi mapema kupitia kurasa yake ya Instagram. Yeye ambacho alifanya ni aliscreenshot pia picha ya Amber Luty ambayo inapatikana kwenye kurasa yake ya Instagram by the way, na kusindikiza na maneno ambayo anasema, wakati TCRA wakijipanga kuchukua hatua, mimi namtaka mwenye picha hii kufika kituo chochote cha polisi kilichopo karibu na eneo lake kabla ya jioni saa 12 kamili jioni, na ukifika waambie umeitwa na RC Makonda, watakupatia ujumbe wako. Hivyo ndio ambavyo aliandika RC Paul Makonda akimtaka Amber Ruty kuweza kufanya kama ambavyo amempa maelekezo hapo. Sasa macho na masikio ya watu wengi walikuwa wanataka kuona na kusikia kwamba Amber Ruty amefika kwenye kituo gani cha polisi na kitu gani ambacho kitafuata baada ya hapo. Sasa breaking news ni kwamba Amber Ruty tayari amewasili kituo cha polisi huko Mbagala akiwa na mpenzi wake pembeni. Kwa hiyo watu ambacho wanasubiri ni kwamba wanataka kufahamu kitu gani ambacho kitaendelea, na aliwasili akiwa amevalia dela lenye rangi ya blue na maua so watu wanataka kujua ni kitu gani ambacho kitatokea baada ya yeye kuwasili. Kwa hiyo wanaachia jeshi la polisi kuweza kutoa taarifa zaidi ya kwamba kitu gani kitatokea baada ya Amber Ruty kuweza kuwasili hapo. Na nimeona baada ya hivyo zimesambaa clip nyingi sana kwenye mitandao, wengine wakiwa wanaomba watumiwe pesa ili waweze kuwatumia watu hizo clip pia. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani ambavyo clip hizo zimesambaa sana. Umeona baadhi ya watu wanachukia kwenye vile ambavyo vinatokea saa hizi, lakini pia mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA imekuwa ikipiga vita vikali sana kwa mtu ambaye anatuma clip kama hizi kwenye mitandao ya kijamii na mtu ambaye anatumiwa na kuendelea kusambaza pia. TCRA imekuwa ikipiga vita sana, na ndio maana imekuwa ikianzisha kampeni mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba inakemea vitendo kama hivi kwenye mitandao ya kijamii pia. Kwa hiyo ni moja ya story kubwa sana ambayo imetufikia, nikasema si vibaya pia kushare na wewe uweze kufahamu nini ambacho kinaendelea kwa upande wa Amber Ruty. Ni kwamba ameshawasili kituo cha polisi Mbagala, kwa hiyo tunatamani kufahamu kitu gani kitaendelea, kwa sababu aliambiwa akifika aseme apewe ujumbe wa RC Mheshimiwa Paul Makonda. Sasa hatujajua ujumbe huo ni ujumbe gani. Kwa hiyo Watanzania wengi tunasubiri kuweza kuona ni kitu gani ambacho kitaendelea baada ya kuwasili kutoka hapo kituo cha polisi cha Mbagala pia. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo watu wamechukizwa na vitendo hivyo. Nimeona comments nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii pia, baadhi ya watu wakiponda vitendo hivyo. Nimeona pia kurasa ya Steve Nyerere pia ni moja ya watu ambaye amekemea, amechukizwa na kitendo hicho pia. Na nimeona pia watu ambao wamecomment baada ya kuona tamko la RC Makonda pale chini. Nimeona RC pia ni moja ya watu ambaye amecomment, Steve Nyerere pia amecomment na watu wengine wengi sana ambao wamecomment na kupongeza kile ambacho amekiamua RC Paul Makonda kuhusu Amber Ruty pia. Nafikiri itaenda kuwa funzo pia kwa watu ambao wamekuwa wakiposti video kama hizi ambazo hazina maadili kwenye mitandao ya kijamii au picha, na wengine wana mention sasa baadhi ya watu hapo chini kwamba vipi kuhusu mtu kama let's say Gigy Money, mtu vipi kama mtu kama Sanchi, vipi kama mtu kama Wema, mbona hawajatajwa? Hao ni baadhi ya watu tu ambao wako mentioned chini ya posti hiyo ya RC Paul Makonda baada ya kusema kwamba Amber Ruty awasili kwenye kituo cha polisi chochote kilichopo eneo ambalo yupo sasa hivi, kwa sababu ni kitendo kibaya sana ambacho amekifanya cha uvunjifu wa maadili na anaendelea kupotosha taifa katika upande wa maadili pia. So ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo vimetrend, nikasema si vibaya pia kushare na wewe uweze kufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye upande wa mitandao ya kijamii. So ni moja ya vitu vikubwa sana wiki hii ambavyo vimeweka gumzo kubwa sana. Swali ni kwamba tunasubiri nini kitatokea baada ya kuwasili, kwa sababu ukiangalia vifungu vya sheria vinasema mtu ambaye anakubali kufanya kitendo kama hicho hukumu yake ni si chini ya miaka 30. Kwa sababu wao ni watu wazima, ina maana wana umri kuanzia miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo hukumu yao inawezekana ikawa miaka 30, 20, 40 na kuendelea, kwa sababu ni watu ambao wako kwenye umri ambao wanafungwa kifungo hicho. Sasa tunasubiri tuone zahama itamwangukia Amber Ruty au atakuwa na bahati pia kupona kwenye mikono hiyo ya sheria. Lakini watu wanasema kwamba kwa watu ambao wana tabia kufanya vitu kama hivyo, nafikiri itakuwa funzo na watajifunza vitu vingi sana kutoka kwa huyo Amber Ruty. Lakini wanawahusia pia watu wengine ambao wanatumia mitandao, wako kwenye mahusiano pia, kujiepusha na vitendo hivyo vya kupiga picha za namna hiyo au kujirecord video hizo ambazo zina maadili, kwa sababu mwisho wa siku zinaenda kuwaharibia muonekano wao kwenye jamii, zinaenda kuharibia sifa yao kwenye jamii na kupoteza hata ile heshima ambayo walikuwa nayo kwenye jamii pia. So ni moja ya vitu vikubwa sana ambavyo tutaendelea kujuzana. Asante sana kwa wewe ambao umeendelea kutufuatilia. Mimi nikusihi tu endelea kushare links zetu kwenye magroup ambayo unakutana nayo, lakini pia kama ulikuwa bado hujatutembelea pia si vibaya pia ukitutembelea mara kwa mara upate story nyingi zaidi.
Na kama ulikuwa bado hujasubscribe, usiishie kusikiliza story zetu tu, fanya mchakato wa kusubscribe, bonyeza alama ya kengele, utakuwa unapata story nyingi zaidi ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Na moja ya vitu ambavyo inabidi kufahamu ni kwamba tuko kwa ajili yako kukuletea yale yote ambayo yana trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Lakini pia kitu kimoja ambacho inabidi kufahamu ni kwamba siku zote tunasema tunakimbia kwenye barabara moja, so endelea kubaki na sisi, endelea kutuamini, endelea kudropishia comment yako kwa kile ambacho unataka tuboreshe, kwa kile ambacho unataka tufanye bora zaidi, ili kuweza kukufikia popote pale ambapo upo.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.